Kumekuwa na changamoto kubwa inayowakabili wakulima wetu, wanalima kwa nyenzo duni na hata mazao yanapopatikana, hasa wakati yanapokomaa, changamoto haziishi, na mwisho wa siku changamoto zinazofuata mpaka sokoni ambako wanashindwa kupata masoko ama bei nzuri kutokana na upotevu wa mazao wakati wa ukaushaji, mazao kutokukauka vyema na kutunzwa yakiwa na unyevunyevu na kusababisha sumukuu, uhafifu wa ubora wa mazao, mazao kuchanganyikana na uchafu wakati wa kuanika kwa njia ambazo zisizo za kitaalamu, lakini mazao pia kukatika katika wakati wa kukoboa unapoenda kutengeneza pengine unga ama mchele, hivyo kusababisha hasara kwa mkulima. Vyote hivi vinatokana na kukosekana kwa vifaa vya kisasa ambavyo wakulima vingeweza kuondokana na changamoto hii. Kampuni ya Agricom imekuja na suluhisho la kutatua changamoto hizi kwa kuleta mashine za kisasa za kukaushia nafaka mbalimbali ambazo zitawasaidia wakulima kuhakikisha kwamba wanapata mazao yakiwa katika hali bora na kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia masoko ya kimataifa wakiwa na mazao yaliyo bora na masafi. Wa mashine hii iliyoko mbele yetu ambayo ina uwezo wa kukausha nafaka mbalimbali. Nafaka hizi zikiwemo mpunga, mahindi, soya, mtama. Agricom tunayo furaha kubwa sana kuzindua mashine hii mpya ya kisasa ya kukausha nafaka mbalimbali katika kuhakikisha tunaongeza mnyororo wa thamani hususani zao la mpunga kwa mkoa wetu wa Mbeya na wilaya yetu ya Mbarali.
Kutuletea mashine za kukaushia mpunga ni jambo zuri ambalo kuna wakati ambao sisi wakulima tunavuna tunakuwa tayari, lakini tunakutana na hali ya hewa ambayo sio nzuri na huwa tunapata hasara kwamba unapotoka kuvuna hali ya hewa inakuwa sio nzuri, na mpunga una tabia ya kuungua au kutengeneza kitu tunaita sisi biriani. Ile ni hasara kubwa sana kiasi kwamba mpunga kama umetengeneza biriani ukileta sokoni, yani ujue tu wewe umekufa, hakuna hela ambayo inaweza ikarudi, unakuwa una shoti kubwa sana, kwa sababu hauziki ule, tayari ule mpunga una asili ya harufu fulani ambayo kwa mlaji unakuwa sio. Sasa nafikiri kwa kutuletea mashine kama hizi itatuletea angalau kutupa thamani ya chakula chetu ambacho tunakitoa wakati wa masika, yani wakati mvua bado hazijakatika, kwamba tunaleta tu mashineni, tunakausha, tunaboresha na tunaweza kukoboa. Kwa hiyo nafikiri ni muda mzuri kwa mawazo ambayo serikali imetuletea mashine kama hizi, kwamba zitatukomboa sisi wakulima. Sasa labda tu kwamba je, unapokausha huu mpunga bei hizi, nafikiri serikali iangalie tu kwamba au namna ya kutani tani moja tunakaushia kwa shilingi ngapi, ili kusudi isibane sana wakulima, ili waendane na kumudu zile gharama.
Lakini kupitia teknolojia hii ambayo imeturahisishia sasa kwa upande wa mazao ambayo tunaendelea kuyalima kupitia sekta ya kilimo, tunategemea sasa tutakuwa na mapinduzi makubwa hata kwa wakulima wetu, na sio sekta tu ya kilimo. Kwa wakulima, tuendelee kuongeza kasi ya uzalishaji ili kuendana sasa na teknolojia ambayo imetufikia. Ubaruku tunawapongeza kwa wilaya Mbarali imekuwa kwanza kuzindua huu mtambo au tunaita mashine, na sasa tunategemea wakulima wengi kwa kadiri watakavyoweza kuvuna, wana uhakika wa kukausha nafaka zao ndani ya muda mfupi na ukahifadhiwa kwa uhakika.